Hivi mnadhani itanifaidia nini kuhubiri watu wa Kiseke na nyumba yangu ipotee? Inanilipa nini? Kitu gani kitakuwa kimenilipa hapo? Hivi nitakuwa na juhudi gani ya kuona watu wa Mungu wa mtaa wa Kiseke wanampenda Mungu, wanamtii Mungu, wanakuwa na mahusiano mazuri na watoto wao, mahusiano mazuri na wazazi wao, mahusiano mazuri na wenzi wao, halafu mimi sina mahusiano mazuri na mke wangu, sina mahusiano mazuri na watoto? Ni unafiki kiasi gani? Ni upagani mkubwa kiasi gani? Kama mimi nitafurahia na mtu wa mtaa wa Kiseke na sina furaha na mke wangu pale nyumbani, hiyo furaha ni unafiki tu, ni usanii. Kama mimi ni mchungaji unavyoniona, nina juhudi kwa ajili ya watu wapate injili waokolewe. Wewe ni mwinjilisti, unapiga kazi ya injili, ni mwalimu wa shule ya Sabato kwenye kile kikosi, unajadili mwongozo kana kwamba ni mtunzi mwenza, lakini mwenye maumivu makubwa nyumbani kwako, katili kwa mke wako na kwa watoto wako, huna upendo na heshima na adabu kwa mwenzi wako, lakini unajifanya hapa mwalimu wa shule Sabato. Usanii kiasi gani? Usanii. Ndio maana unaona mtu anawahi shule ya Sabato, anamuongoza na Biblia, familia yake inachelewa kila Sabato. Wewe hakuna mara unaenda, sifuri yenye masikio. Unajua wakati mwingine nasema tueleze tu ukweli. Hiyo pressure unaotaka kuokoa kanisa la Kiseke na nyumbani hakuna, unaipata wapi kama sio unafiki? Kaa tu jiulize. Kaa tu. Kwa sababu wewe ukifa hapo waumini wanaongezeka Kiseke. Uongo kweli? Uwepo usiwepo wanaongezeka. Lakini ukifa nyumbani, nani anaongezeka kama baba nyumbani? Nani ataongezeka kama mama? Nani ataongezeka kama mtoto? Huu unafiki tusipouweka sawa, kujifanya unawapenda waumini kuliko familia yako, ni unafiki mbaya na ni upagani. Hujali ibada ya nyumbani kwako, kanisani unaona unajali. Unajali nini? Natuletea mambo ya bongo movie hapa. Una wivu upi wewe kwa kuokoa watu wa Kiseke? Unafanya ratiba tu ya siku hiyo. Unakuwa mzee wa kanisa ambaye mke wako hawezi furahi kuwa mzee wa kanisa. Mkali kuliko pilipili kichaa. Kitu gani sasa kinakusaidia nini hicho? Kama hatuwezi kujifunza kwa yule mzee anayeitwa Nuhu, yeye alifanya kazi ya Mungu Kiseke, alifanya kazi ya Mungu Mwanza, alifanya kazi ya Mungu Dodoma, lakini ajenda yake ya kwanza aliunda safina aiokoe nyumba yake. Usibadilishe vipaumbele. Kipaumbele ni nyumbani. Ikiwa wewe ni mwimbaji wa kwaya, lakini nyumbani kwako hawaoni mwimbaji, hizo nyimbo nyumbani haziimbiki. Unatuimbia sisi hapa, unafanya usanii.